Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Fondation Les Amis de Justin Patrice BYAMUNGU, FAJPB. Kwa kwetu hapa leo, saa vile ndugu Seka shasema, mbele yetu tunaona makaye na makartable na vingine viko pale. Hii ni vifaa vya shule. Leo imekuja namna gani hapa? Hii nyumba yetu kawaida tunahusika na kufunza watu kushona mashini, kutiri, pia kufuma vikapu. Lakini leo tunakuwa na mbele zetu makaye, makalamu, malate na vingine pale. Kwa nini? Sababu tuliwahi kutembea katika site ya Uvira. Tukatembea katika site Sinistre. Tukauliza watu wako pale, shida ziko pale ni shida gani? Wengi wakatuambia kwamba masomo inawasumbua. Hawana vifaa vya masomo kwa wanafunzi. Kweli basi tukarudia tukaambia DG wetu. Tulipotembea kwenye kambi za Sinistre, walituambia shida kubwa ni kwamba vifaa vya shule hawana. Sasa hao watu ni wangapi? Ni wengi. Tukaikaa tukasema tufanye namna gani? DG akasema vipande vishuke na mimi ndapana msaada. Akasema vipande vishuke na mimi ndapana msaada. Na msaada akasema wale watu wa Sinistre, uwe ungali mkambi ya Sinistre ushatoka, kama bahati ikufikia, maana na utapewa kifaa hapa. Juu kuna ambao mpaka leo wangali mkadi Sinistre na wengine washaenda nyumbani au fasi kwenye wanapanga. Lakini ndiye akasema huyo mtu mwenye bahati afikia tu naye apewe angalau vifaa vya shule kwa mtoto wake. Cha pili akasema na mtafute watoto 7 wenye hawana baba na mama. Hao watu pia nao watapata vifaa vya masomo. Wao pia watapata neema kidogo, atawalipia masomo mwaka. Watu ambao hawana baba na mama, kama aliandikwa mwai hapa leo, maana mtu anabahatika kupata masomo, asome, watamlipia masomo hii mwaka. Na akasema hivi, wale ambao wanapatia vifaa vyangu wawe taratibu. Manake kama ni mtu wa primary, wa sekondari, me awe mtaratibu. Hapendi mtoto bandi, hapendi mguruguru, hapendi mtu wa kushinda shinda masomo, hapendi kila leo mwalimu anakuja sema mtoto ananishinda, hapendi. Kama anakupatia makai yake kwa mfano, anakupatia sasa primary, anakupatia angalie. Ukisoma mzuri unapata maalama mzuri mwisho wa mwaka, atasinye kulipia masomo. Wale wa sekondari ambao anaitika leo atalipia masomo, atakuwa anafuata kila mwezi. Uko na makai yake, uko na uniform yake na masomo anakulipia. Ukipata unapata somo la kupanda juu. Mwaka mwingine anakulipia masomo. Ukishindwa bye anakuacha. Tupatane mzuri. Akasema wale watu ambao ashaitika kugharamia hapa, anajitoa kwa roho na mwili wake. Inabisa mtoto naye ajikaze, aanze kama ndani yake mko kitu fulani. Juu mtoto anasema mbo ni wa Kongo, wa Uvira, kesho tafundisha mtoto wangu, atatunza mtoto wangu, atakuwa soda, atachunga nchi yetu. Kumbe huyo mtu inafaa tumsaidie, tuone kama baadaye atatufai. Ndio maana kwa leo tukasema hii makaisha patikana hapa tia Gabriel ambao walibahatika kuwa selectionné. Ashasema ndugu, vifaa viko hapa, ni kusema mko makaye, mko cartable, mko uniforme na makalamu. Ndio venyewe tutapana leo. Tutaenda taratibu kama ifuatavyo. Tutaanza na wale wa secondaire, wale ambao ni yatima wa baba na mama. Ni watu 7. Maana wale watapewa makaye, mauniforme, cartable na garantia ya kuwalipia masomo. Ni kusema kwenye unasoma, yusha andika unasomea wapi? Ndio tutakufuata pale. Tunauliza kama uko pale, tunakuona pale. Tunaanza prefet wako, huyu mwanafunzi yuko pale, ndio yuko wapi? Tunakuona pale, tunakulipia masomo. Na ukishindwa tunakuacha. Tunaelewa wazazi? Pour que wale watu mjikaze, mbapatie mwenendo mzuri wa kusoma, wapende masomo ili hii bahati wasirate. Kama ni mguruguru, hapendi. Hapendi. Kama ni absentee kwa masomo anashinda kila leo wanamfukuza juu ya kushinda, hapendi. Akasema sasa na garantie masomo Lakini chakula, magonjwa ndugu yangu siwezi. Kila familia sasa itajukiwa na kupatia mtoto chakula yake na magonjwa na vingine mavazi ya kawaida. Yeye anasema tu masomo na vifaa vya masomo. Tunasikia pale? Yeye alisema magonjwa hataweza. Vifaa vingine vya nyumba hataweza. Chakula hataweza. Ila hivi anaweza na hivi anapana. Basi tunataka anza kwa kuita mtoto mwenye atapewa vifaa mara kwanza ni wa sekondere basaba. Hawana baba na mama. Huyu ambaye ni Gisele Tabaro. Angalia pale. Nani somo la ngapi nasoma? Mpatie vifaa pale. Uitie. Wajunaji wakamate foto yake. Uniforme ndugu tayari. Gisele Tabaro fi. Funga tayari. Kwa soma mbili kufungula. Waona fungula hapa. Ingiza makai yako mle ndani. Tosha kwanza late. Basi ne maruka gonga. Bana wakamata. Makaye. Hawa watoto walipata hiyo sababu gani? Walikuwa masomo bataka. Kisha tafutia uniforme yako. Mtafutie uniforme. Amina Feza. Na Feza.
Amina Feza. Amina. Unasoma kwenye kila
Unasoma wapi? Koleje Wema, Kasenga. Sawa. Tafika pale kukuona kama uko. Tawatembelee.
Nishapatia.
Wakufuata ni Anje Mabonano. Anje Mabonano.
Niacha.
Dadangu yule. Mama utamkamatia na mimi wakuye.
Non, non. Je vais prendre mtoto mmoja tu, c'est plus bien mtoto.
We?
Mtoto ndio haya.
Okay. Pia mkamatia sasa. Pia mkamatie. Huyu ni Anje Mabonano, unamjua?
Ah ah.
Ako. Sawa.
Pata mbele yako.
Makai yake hii. Kalamu na late. Geuka. Uniforme. Bike mwa bike mwa. Nakosa bike mwa. Mpe bike ya blue.
Ndio.
Kwa. Ai yangu. Mpe bike mwa blue. Uniforme na sasa kutia uniforme yake kusudi aende naye nyumbani. Wale wa sinistre wanaishi makaa ya sinistre kule au washatoka kwenye kambi iko kwa pasi kwa mtu fulani, basi katika tunamselection mtu wapi pale naye atapewa makaye uniform na hii cartable. Kila mtu mwenye yuko tutaanzia anasoma fasi fulani. Kila fika tutafika angalia ni wapi anasoma, eske ni anatudanganya ama hasomi ama anasoma. Donc kwanza kesho naanza kuwatembelea. Oui. Exaucé mtu la sinistre iko wapi? Na kuna kuangalia hapo arudisha. Pata ni Rajabu Kango. Okay, kuya hapa. Pewe makai yako. Na kamata kartable iko wapi? Kartable yake. Tafutia makaye na uniform yako.
Utasoma kwa gani?
Kufuata ni Abasi. Abasi, utasoma wapi? Epe Batiste. Sawa, makai yako hayo na kartable yako hii ya makaye ndani.
Na uniforme ikuye tupatie uniforme huyo. Masomo gani? Epe Kalundu. Okay. Jua ya bwana Rushi. Ah, itamwenea kabisa hii. Chemise. Chemise, ile chemise ya kale kadogo kale katurudisha. Pili. Rosette. Rosette Msafiri. Leta jipe na chemise ya Rosette Msafiri. Ah, okay, hiyo itamwenea, okay. Itakuenea. Na jipe. Yeah. Ndio. Cartable. Masomo wapi? Epe gani? Saint Pierre. Sawa, Epe Saint Pierre. Mpe makai yake. Kwanza pokea cartable yako. Uniforme. Isipokuwa kuna wenye hawakufika hapa, hata mzazi mmoja kuwasemea hatumuoni. Ni wangapi wale ndugu? Waine. Wale waine mpaka hivi vyao vingali hapa kwetu. Yeah. Kesho kesho yake nakuja tu tunawaona, tunawapatia vyao, tunaenda mpaka kwa sababu yao kuwasomea.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Nne Yohana, tunasema asante. Mungu awabariki, mpate vyengine mtuletee. Asante.
Asante wa nini?
Asante kutupokeza makae na maniforme.
Ah, mtafanyisha nini?
Tutasomesha kwetu avenia kumabashe.
Mahema.
Oui.
Mlezi wa watoto mayatima, naishi Kalundu. Nitoe shukurani zangu za dhati sana kwa huu baba mwali tusikilia huruma shibe tuko alea bayatima banduku. Tulikuwa hatuna hata tegemeo sa vile kwa upande wangu nilikuwa siyategemea kama ndanunulia baba yatima kitu gani, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alijalia huyu baba akatusaidia shibe tuko nalea wayatima. Kwa hiyo Mungu amzidishie na azidi kumpatia hii roho ya kutupatia mauniforme, makae na mabike, na watoto wanapata masakoshi ya kubebea mo makae. Vraiment Mungu amjalie na apate moyo ya kutusaidia kusomesha aba watoto. Asante. Niko na bayatima bawili. Ndiyo, bote minje niko na balea. Hivi inakuwa baliachiwa na miezi mbili mbili, bazazi yao bakakufa. Hivi banakuwa na miaka 7. Ndiyo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Naitwa Buhemba na Msukaba.
Na unatokea kwenye shirika gani?
Mimi ni kiongozi makamu wa FAJPB, yani Fondation des Amis de Justin Patrice BYAMUNGU.
Na mnakuwa mnatumika zaidi kazi gani?
Kazi yetu tunafundisha wamama kushona nguo na wengine kushona vikapo, wale mama ambao hawana kazi tunawaleta tuwafundishe kushona manguo ili siku moja wajisaidie na hii kazi wanafanya. Na pia tunalima shamba.
Na leo hii mmetoa msaada kwa watoto yatima, pia watoto wa wahanga wa mafuriko. Unaweza ukatukumbusha ni vitu gani ambavyo mmewapatia?
Ndio leo tumewapatia watoto vifaa vya shule, makaye, malate na uniforme na cartable kwa moja ni makaye.
Na ni kwa malengo gani mmeweza kutoa msaada huu?
Sisi lengo ni kwamba huruma imetuona. Tumefika kutembelea kadi sisi tukakutana watu wengi wako pale nyumbani kutuambia hawasomi juu ya kukosa makaye wala uniforme. Ikaonekana kwamba tujikaze kidogo tuko nacho tugabulia watu nao wamoja wenye watabahatika wapate nao ndio masomo.
Na labda pesa za kuweza kuthamini mradi kama na huu zinatokea wapi?
Pesa ni roho ya upendo. Pesa tumezikochekoche na kuna ambaye anatuongoza amesema, mimi kwa niaba yangu, toeni hii kidogo ili mwasaidie watu wadogo tu, watu wadogo tu, kisha ni wadogo sana tumesaidia.
Na baada ya.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.